Naitwa Tersila Gervas Asenga, ni wakili wa serikali na pia ni mjasiriamali, nipo mkoani Arusha, naishi Sakina na nafanya ujasiriamali wa tiba asilia. Na kama wengi mmewahi kusikia, kuna mmea unaota baharini unaitwa mwani. Na huu mmea unaitwa mwani ni haujaanza kuota leo, ni tangia zamani, enzi za mababu upo na unatumika. Ila sasa kwa sasa hivi tunajua jamii yetu inakuwa na matatizo mengi kulingana na zile taratibu za maisha zimebadilika. Sasa hivi watu hatutumii vitu asilia, tunatumia vitu vya viwandani, tunakutana na hewa ya ukaa ambayo inakuwa na madhara mengi katika miili yetu. Lakini pia hata vile ambavyo tunavitumia sasa hivi, mboga za majani tunaotesha kwa sumu, tunaweka madawa nyanya na kadhalika. Sasa huu mmea ambao ni mwani unaoota baharini na kwa sasa unaota kwenye bahari yetu ya Hindi, maeneo ya Zanzibar, ukienda Tanga utaupata, ukienda Mtwara utaupata, ukienda Lindi utaupata. Ni mmea ambao umeshafanyiwa utafiti na unasaidia kutoa hizi sumu ambazo tunazipata katika miili yetu. Na kwa tafiti ambazo zimefanyika na zikakubalika, kuna madini zaidi ya 92 ambapo yanayohitajika katika miili yetu, na katika madini hayo mwanadamu anahitaji madini 102. Kwa hiyo unaona ni kitu ambacho ni kizuri sana ukikitumia. Lakini sasa kutumia mwani, unaweza ukautumia ukiwa uko kawaida, huna tatizo lolote, kwa sababu utakusaidia kuongeza kinga ya mwili. Lakini kama hata una matatizo, kuna watu wana shida za kupumua, kuna watu wana vidonda vya tumbo, kuna watu wana shida ya ile shinikizo la damu, inakuwa pressure, ama una kisukari, ama kuna sisi kina mama wakati wa tendo la ndoa unakuwa mkavu kwa sababu madini ya zinki yanakuwa yamepungua, au wababa wanashindwa kusimamisha kwa muda mrefu, inakuwa inaitwa ni wanakuwa kwamba zile nguvu zimepungua. Na hii sasa wanaitaga ni Viagra ya asili kwa sababu inakwenda kukupa madini ya zinki ambayo yanahitajika kwenye uzazi. Lakini pia inakusaidia kuondoa, kwa mfano kwa watoto wadogo, labda mafua, kikohozi vinawashambulia sana, yale magonjwa yanayotoka kwenye mazingira yetu tunaoishi. Lakini inasafisha damu, na tunaelewa kwamba katika mwili wa binadamu damu ni lazima ipate ile oksijeni ya kutosha, na mwani unasaidia kusafisha, kwa damu yako inakuwa inazunguka vizuri, na ndio maana itakusaidia hata kuondoa shinikizo la damu, itakusaidia magonjwa ya moyo, itakusaidia hata kwenye masuala mengine ya watu wanakosa usingizi, hawaoni vizuri na kadhalika. Lakini pia inasaidia kuondoa zile taka mwilini. Watu wanasema hata ukinywa pombe ile badala ya asubuhi unaamka unakunywa labda tena Coca-Cola ama yaani unaendelea kuongeza sumu mwilini, basi tumia mwani na utakusaidia. Lakini tunajua mwani unatoka baharini na bahari inatibu. Bahari ni tiba. Na tunajua kwamba kuna wanyama wengi sana baharini, lakini mwani una omega 3 na fatty acids ambazo pia tunazipata kwenye mafuta ya samaki, ambazo hizi ni nzuri sana kusaidia watu wenye magonjwa ya moyo, damu labda kutokuganda na lile shinikizo la damu kwa sababu ya kuwa na yale mafuta ambayo hayahitajiki mwilini. Na hapa kwenye mafuta ile wanaosema ile cholesterol ya juu, si kwamba kwa sababu mtu ni mnene au ni mwembamba, ile inakuwa kwenye mishipa ya damu. Kwa hiyo hata ukiwa mwembamba ama mnene, sio chanzo kwamba utakuwa na hayo mafuta. Yale mafuta yanatokana na vitu ambavyo unakula. Kwa hiyo unaweza ukajiona labda mimi ni mwembamba ukasema uweze kupata shinikizo la damu, lakini utalipata kwa sababu tu ya vitu unavyoviingiza mwilini vinakwenda kutengeneza mafuta mabaya kwenye mishipa ya damu. Lakini unatumika pia na kuongeza wingi wa yale madini ya folate, especially kwa mama wajawazito. Tunaambiwa labda tutumie folic acids, tule machungwa na matunda ya namna hiyo. Lakini ukitumia pia mwani utakuwa umejisaidia na afya yako itakuwa imekuwa bora zaidi. Lakini matatizo ya upumuaji sasa hivi ni shida.
Kwa hiyo pia kwa sababu inatoa sumu na kusafisha, inasaidia pia na mapafu yanaenda yanakuwa yako sawa. Lakini kikubwa zaidi kwa kina mama waga wengi wanalalamika maumivu wakati wa kufanya lile tendo la ndoa, lakini kwa sababu ya nimeshasema hapo awali, mwani una zinki, ambapo hii zinki inaenda kuongeza ile pH ukeni. Kwa hiyo badala ya kuwa mkavu labda unachubuka na nini, sasa mwani ukitumia mara kwa mara, na bahati nzuri wamama wengi wametumia na wameridhika na mwani ambavyo unawasaidia na watu wanafurahia ndoa zao. Yaani inakuwa sasa ni kitu ambacho kinakusaidia sio tu kwa ile afya ya kawaida, lakini kuhakikisha pia hata maisha yako ya ndoa hayatetereki kutokana na swala la wewe kuto kumfurahia mwenza wako. Lakini si kwa kina mama tu, hata kwa kina baba hii inaongeza nini libido na ina ile aphrodisiac ya asili kwa sababu inakusaidia kwa ajili ya yale madini ya zinki ambayo ndo kitu kikubwa kwenye masuala mazima ya uzazi. Lakini pia inasaidia urembo, uso sijui una chunusi, una mba, kwa hiyo unaweza ukatengeneza ile jeli ya mwani ukawa unapaka labda asubuhi, unakaa nao nusu saa, alafu unasafisha. Inaondoa zile chunusi, harara, mzio wa ngozi na mambo mengineyo ambayo yanasababisha ngozi zetu zinakuwa haziko vizuri. Lakini pia ina calcium. Calcium na magnesium ni madini ambayo yanasaidia kwenye mifupa na ubongo. Kwa hiyo hata ukiwapa watoto, kwa mfano mtoto kuanzia miezi 6, unaweza ukaanza kama kameshaanza kula chakula unamchanganyia, kwa hiyo unamsaidia kuimarisha ubongo. Lakini mama ambaye ni mjamzito na ananyonyesha, pia ina madini kwa mfano kama B12 yako pale, kwa hiyo yanaweza akakuza afya ya kwako pamoja na kumsaidia mtoto kukua vizuri. Kwa hiyo ni mmea ambao badala tu ya kusema kwamba tusubiri labda tuambiwe na madaktari, ni mmea asilia ambao unaota baharini, na kama nilivyosema bahari inaponya na huu umetoka baharini. Kwa hiyo tuwe watu wa kujali afya zetu. Naamini tukijali afya zetu tutaweza kufanya mambo mengine yote ya kijamii yakawa sawa, kwa sababu hutaweza kuamka uende kazini kama afya yako si sahihi na si salama. Mtoto hatakuwa mzuri kama wewe mwenyewe hujamuandaa katika afya ambayo ni mahiri na nzuri. Kwa hiyo jukumu la kujali afya zetu ni la kwetu, na mbali na kujali afya, lakini pia ni unapata kipato cha ziada ukiwa unafanya vitu vya hivi, unasaidia wenzako, lakini na wewe mwenyewe pia unahakikisha kwamba hutegemei tu kwamba uingie ofisini upate mshahara, lakini mwisho wa siku unasaidia jamii na wewe unapata chochote kitu.
Wanakupataje na namba za simu?
0787 89 43 69. Lakini pia niko Instagram, unaweza ukanipata pale Simos underscore papo natural Simos underscore Instagram, lakini pia Facebook hivyo hivyo papo natural Simos underscore. Kwa sasa niko kwenye hiyo mitandao miwili tu ya kijamii, lakini kubwa, muda wote ukinipigia kwa ajili tuzungumze zaidi na tuelezane kuhusiana na mwani, basi napatikana kwa namna hiyo.